Noel Dickson na ni mwagizaji wa magari kutoka Japan. Niko na kampuni ya E&D Brothers, najishughulisha na uagizaji wa magari kutoka Japan, Singapore na baadhi ya nchi za Kiarabu. Mfumo ulioletwa hauna mabadiliko makubwa. Kitu kinachoendelea ni kile kile, lakini sema imekuja kwenye mfumo wa kwamba umetoka kule abroad umekuja kufanyika nchini kwetu. Baada ya magari kufika yatakuwa inspected hapa hapa. Kwa hiyo kama yatakuwa inspected hapa hapa, kuna factor nyingi ambazo serikali imezingatia ikiwemo kujiongezea lile pato ambalo lilikuwa linabaki kule 70%, sasa hivi litakuwa libaki tena kwa wale mawakala, litakuwa linabaki hapa hapa nchini kwetu. Na ukiongeza pato ina maana umeongeza mapato ya serikali pia.
Mimi naitwa Johnson Lukaza, ni mwenyekiti wa kampuni ya Proin Motors. Tunaagiza magari na kuexport magari. Tuna eneo letu hapa Dar es Salaam, upande wa Nyerere, barabara ya Nyerere karibu na mataa ya Vingunguti pale. Kikubwa tulichoambiwa kwamba kwanza ni agizo la serikali. Kwa hiyo yani hili sio swala kwamba ukaguzi ufanyike hapa au usifanyike hapa, utafanyika hapa, ile unafanyikaje? Nikiangalia faida baada ya kuelezwa vizuri, faida itakayo kuwepo, inabidi kuwe kuna umakini mkubwa sana wa kuleta magari ambayo yana viwango na ambayo sio mabovu. Ina maana yeyote atakayeleta gari ambalo ni bovu hapa itakuwa ngumu kwenda kuliuza au litamgharimu sana. Na vile vile itasaidia kwenye biashara ya sisi ambao tumefungua biashara hapa kuliko na wale ambao, maana sasa hivi biashara unashindana na wanaouza mtandaoni na sisi ambao tunaweka biashara hapa. Kwa hiyo sisi ambao tunaweka biashara hapa, sasa wale ambao walikuwa wanaenda moja kwa moja kununua mtandaoni watasita, kwa sababu hatajua gari ikija itakuwa ina kiwango gani cha ubora, na hata ikikuta ina kiwango cha ubora ina maana hawezi kulirudisha kule, kila litakalofuatia litakuwa juu yake. Kwa hiyo itakuwa hasara kubwa. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa wanakuja kwenye yadi zetu, ananunua gari ambalo lisha pasi.
Kwa jina naitwa Lazaro Msasalaga, ni mkurugenzi wa udhibiti ubora, Shirika la Viwango Tanzania. Kama ambavyo tumetangaza awali ni kwamba ukaguzi wa magari kuanzia tarehe 1 mwezi Machi utaanza kufanyika hapa nchini, tofauti na ilivyokuwa na ilivyo sasa hivi ambavyo magari yanakaguliwa kabla ya kusafirishwa kuja nchini. Matangazo haya tulishayatoa na sasa tumeendelea na taratibu za kukutana na wadau mbalimbali wanaohusiana na biashara za magari, wawe waagizaji wa magari, mawakala wa waagizaji magari, lakini pia mawakala wa forodha ambao wanahusika na uondoshaji wa magari katika bandari zetu ya Dar es Salaam. Kwa lengo la kikao cha leo ilikuwa ni kukutana na hao makundi hayo makubwa mawili ili sasa tuweze kuwaelewesha kwamba hili linaenda kufanyika na linakwenda kufanyika kwa utaratibu gani. Na lengo sasa katika kueleza namna gani linaenda kufanyika ni pamoja na kuwasikia sasa wao kwamba kwa taratibu zitakavyokuwa, changamoto ni zipi ambazo zinatarajiwa hata kabla ya kuanza hii program, kwa sababu lengo la serikali ni kwamba program iweze kuanza vizuri. Sasa katika kupokea maoni yao tumeona maoni mengi mazuri ambayo yametolewa na wadau ambao sisi kwetu ni maoni ya msingi sana na tunaamini yatasaidia sana katika kuboresha tutakapoanza hilo zoezi la ukaguzi wa magari hapa nchini. Na maeneo ambayo waliyataja kama ni changamoto zaidi, nadhani ilikuwa ni hiyo kwamba magari ambayo yanakwenda kwenye vile vituo vya forodha nje ya bandari, kwa maana customs bonded warehouses, masuala ya magari yanayokuja labda yamepakiwa na juu ya magari mengine, magari yanayokuja kwenye makasha kwa maana ya containers, walipenda kujua sasa. Lakini ukiacha hiyo ni zile taratibu labda za magari pale ndani ya bandari ambazo hoja hizi nyingi zimegusa upande wa wenzetu wa TRA pamoja na watu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari. Kwa hiyo tulichowaeleza tu ni kwamba baada ya kupokea haya maoni sisi tutakaa na wenzetu ili tuweze sasa kuyajadili kwa pamoja, kwa sababu kama serikali lazima tuyaweke sawa sawa na tuhakikishe kwamba program inaanza vizuri. Lakini kwa ujumla Wameonyesha kukubaliana na kwamba uamuzi wa serikali ni sahihi na kwamba una manufaa makubwa kwa nchi, kama ambavyo tumeeleza hata hapo awali, kwa masuala ya ajira, kujenga uwezo, masuala ya uchumi. Kwa yote hayo wadau wanakubaliana nayo kwamba ni mambo ya msingi kama nchi lazima tuyaangalie. Kwa programu hii kimsingi wameikubali, isipokuwa wameomba sasa kwamba yale mapungufu ambayo wanadhani yanaweza kujitokeza basi yafanyiwe kazi, na ikiwezekana sasa baada ya kuanza hiyo ukaguzi wenyewe basi tuweze kuwa tunakutana walau hata baada ya miezi mitatu kutathmini kwamba tunaendeleaje, na kama kuna changamoto basi tuweze kuzitatua kwa pamoja kwa lengo la kwamba tusikwamishe zoezi hilo la ukaguzi. Kwa kama shirika ni kikao muhimu sana na tunaamini malengo tuliyoyatarajia kwa kikao hiki yamefikiwa vizuri.